Bima Pub, urahisi wa maisha.
Tumekuja kutembelea mradi wetu huu wa ujenzi wa matenki ya kuhifadhia mafuta. Tulikuja hapa mwezi Septemba, wakati huo mradi huu ulifikia 5%. Ulikuwa kwenye hatua matayarisho kujenga nyumba za mkandarasi, kujenga nyumba za consultant. Leo tumekuja hapa, mradi huu umefikia 14.77%. Watu wengi watajiuliza 14.77% ziko wapi? Kazi kubwa ya mradi huu au kazi kubwa ya ujenzi wa mradi huu unaanza na ile kazi ya msingi. Hapa tuliposimama kwanza palikuwa ndio tunakuja kujenga matenki yetu. Sasa kabla hujajenga matenki lazima uhakikishe udongo huu uko vizuri. Sasa kazi iliyofanywa hapa kwanza ni kuhakikisha kwamba udongo uliokuwepo umeondolewa wote, umeletwa kifusi, kimejazwa na kimeshindiwa. Na ndio kazi mnaisikia hiyo. Umejazwa na kimeshindiwa. Sasa ardhi hii hapa iko stable kwa ajili ya kazi. Na tumejuaje kwamba ardhi hii iko sawa sawa sasa kwa ajili ya kazi? Yamechimbwa karibuni mashimo manne. Shimo moja ambalo tumeliona pale, wamechimba wameenda chini mita 28 kuhakikisha zile layers au zile tabaka za ardhi ziko stable, ziko sawa sawa. Na wameona kwamba ardhi sasa iko sawa sawa kwa ajili ya ujenzi wa matenki. Matenki hayo yatajengwa piles, yatajengwa nguzo kubwa ambazo zitakwenda chini, nafikiri za chini ya mita 20, 28, kuhakikisha kwamba matenki hayo yako salama, hata ikatokea ajali gani matenki yanakuwa salama. Kwa vile kazi hiyo ndio imefanyika na ndiyo iliyotupelekea 14.7%. Kwa mtu wa kawaida anaona kazi hiyo rahisi, lakini kitaalamu kazi hiyo ndio ya msingi, kwa sababu uimara wa tenki yako, kuishi kwa muda mrefu wa matenki yako itategemea kazi unavyojenga msingi wa matenki. Kwa vile nimekuja hapa kuangalia mradi huu ambao utagharimu takriban shilingi bilioni 678.76, ambayo wenyewe atakuwa matenki 15, matenki 6 atakuwa kwa ajili ya kuhifadhia diesel, matenki 5 kwa ajili ya kuhifadhia petroli, matenki 3 kwa kuhifadhia mafuta ndege, na tenki moja litakuwa la reserve. Inategemea tutaamua kuhifadhi mafuta aina gani. Naomba tu TPA wahakikishe kwamba kila hatua inayofanyika hapa wanaangalia kwamba inafanyika kutokana na makubaliano tuliyowekeana kwenye mkataba. Specification standard ni muhimu sana, hasa kwenye initial stage ya mradi. Pia tunamuomba mkandarasi ahakikishe kwamba anafanya kazi hiyo kama tulivyokubaliana, na consultant ambao ndio jicho la TPA, ambao ndio jicho la serikali, ahakikishe kwamba linafanya kazi kama tulivyokubaliana kwenye mradi. Tunaamini tukimaliza kazi hii, kama nilivyosema, gharama za demurrage charges, gharama za meli kukaa pale zitapungua na wananchi watafaidika kwa vizuri. Kwa upande wa DP World, DP World imeleta mabadiliko makubwa, na wale waliokuwa wakipita kusema sasa wamesipendi kujibu, maneno yamepungua, kwa sababu data zinaonyesha miezi sita iliyo kwanza mapato yaliyopatikana bandari ya Dar es Salaam kupitia private sector ni karibuni bilioni 440. Hiyo pesa zamani ilikuwa haipo. Pili, meli za mzigo hasa za makasha, muda wake wa kusubiri nangani na kusubiri pale gatini umepungua kwa asilimia kubwa. Nafikiri sasa meli inakaa siku ngapi? Siku 3, siku 2 meli imetoka. Zamani meli ilikuwa inakaa wiki 3, wiki 2. Sasa kwa kulijua hilo, serikali tukaamua sasa tujenge matenki 15 ambayo yanachukua cubic mita 378,000, ambayo meli ikiingia pale inaweza kukaa masaa mawili matatu, meli ikaondoka, na baadaye mafuta yakapelekwa kwenye soko ambayo hata zile demurrage charges zitakuwa hazipo.
Tumepokea maelekezo ya Mheshimiwa Waziri wa Uchukuzi Profesa Mbarawa, na ni maelekezo ya kuhimiza utendaji. Kwa hiyo alivyokuja mara ya mwisho Septemba 12, 2024 tulikuwa 5%. Leo amekuja tarehe 19 Februari tuko 14.77%. Kimsingi ameridhika na kazi iliyofanyika kwa sababu kazi yote ya kufanya eneo la kuweka msingi limekamilika.
Na amehimiza tufanye kazi kwa bidii hasa wakati wa msimu wa mvua, kuongeza kasi na kuhakikisha kwamba mradi unaisha kwa wakati. Tumelipokea kwa utekelezaji.
Dataflow inakuletea uhuru wa kukamilisha chochote na intaneti ya uhakika. Kuwa hewani muda wote popote ulipo, utakuwa na intaneti ya uhakika. Ni salama na huunganisha kwa haraka. Ina nguvu hata sehemu zenye msongamano. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi au tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.